Kwa kweli mimi mwenyewe sasa hivi na majonzi sana, maanake huyu ni diwani watatu nazika. Kwanza nilimzika Mheshimiwa diwani wa Kimwani, juzi juzi hapa nilikuwa Buhangaza, sijageuka, sasa hivi niko hapa namzika diwani wetu Paulina, na ambaye yeye sasa kwa nafasi yake kama katibu wa UWT wa wilaya alikuwa na nafasi kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hivi vifo vya wenzangu vya madiwani kwa kweli vimenitikisa, na mimi nanyenyekea mbele ya Bwana kwamba jamani, hebu na sisi tujalie uhai, kwa sababu najua anapoondoka mwenzetu wote mnayumba. Mimi niliporudi kutoka Umoja wa Mataifa kuamua kufanya kazi za wananchi, nilimkuta akiwa diwani viti maalum, na kwa kweli katika wanawake ambao walinipokea vizuri na kunisaidia na kunielekeza jinsi tutakavyoshirikiana katika harakati za maendeleo, alikuwa ni mstari wa mbele. Na katika mimi kwa kuwa ni mbunge wa jimbo kubwa hili, na yeye kama alipokuwa sasa kama katibu wa UWT, yeye ndiye alikuwa anaweka mikakati yote, anaweka mipango yote. Alikuwa mwepesi sana, anaielewa jamii, anaelewa mambo mengi ambayo mimi kwa wakati nilikuwa siyafahamu vizuri. Kwa hiyo nakuta kwamba alikuwa ni mwalimu wangu katika siasa. Chama tawala, chama cha CCM ni chama ambacho kimejipanga, na hata unaona msiba kama huu unaona kwamba hauko peke yako, pamoja na kwamba hatuwezi kuzuia mpango ya Mwenyezi Mungu, lakini tumejipanga kama nilivyosema kuishi maisha ya Paulina Francis. Nimezungumza kwamba ni mtu mwema, na nataka niliangalia hili. Mimi nimekuja kuona kwamba katika siasa ni lazima viongozi wa siasa tulete tunu ya uwema. Yaani mtu mwema, wazungu wanaita integrity. Ni mtu ambaye sio mbabaishaji, sio mwongo, hakudanganyi. Kwa hiyo unakuta kwamba kiongozi wa namna hii anapoondoka anaacha pengo. Kwa hiyo mimi nafikiri kusema kwamba tumejipangaje kuhakikisha kwamba sana nafasi yake yule sisi tujifunze, na nadhani mvuto aliokuwa nao umeuona hapa. Hakuna mbunge aliyebaki Dodoma, aliyebaki Dar es Salaam. Kila mtu kwa wakati wake amekuja hapa kwa sababu ya ule wema wake. Hizi siasa za kuchanganya na wema ni kitu ambacho nakiona ni bidhaa adimu ambayo ningependa kusema kwamba tukiiga mifano hii tutaweza kufanikiwa. Sasa nafikiri kwamba hapa ni magonjwa, vifo vipo, wote tunaelekea huko. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwanza kutafuta sababu na hadithi ndefu ndefu. Ni kweli kwamba hakuna sababu, lakini kifo cha kwanza kwa kweli hakikuwa kifo cha kawaida, kwa sababu diwani wetu aliuawa kinyama na watu wasiojulikana, na mpaka sasa hivi bado hatujajua nani alimuua diwani yule. Kwa kweli akawa ameacha sintofahamu katika jamii. Lakini mambo haya tusiwe wezo. Sasa huyu ameumwa akaenda hospitali, hamna riziki, umauti kwa mkuta. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutafuta sababu, kutafuta mchawi. Mwenyezi Mungu wakati mwingine ana mipango yake. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hapa ni kutafuta amani, upendo na mambo mengine ambayo hatuyaelewi sisi, kumwachia Mungu.